Uongozi la taifa na kwa niaba yangu binafsi nawatakia Watanzania wote heri, fanaka na mafanikio ya mwaka mpya wa 2020. Sisi ndani ya CUF mwaka 2019 tumepata msiba mkubwa, tumefiwa na muasisi na mwenyekiti wa taifa wa kwanza wa The Civic United Front CUF, chama cha wananchi, Mzee James Kabelo Mapalala aliyefariki tarehe 23 Oktoba 2019. Wakati wa Mzee Mapalala anafariki, nilikuwa katika ziara ya kanda ya Ziwa. Ilinibidi nisitishe ziara hiyo na kuweza kuhudhuria misa yake iliyofanyika hapa Dar es Salaam katika kanisa la St. Peters, na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Maftaha na naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya waliweza kuhudhuria mazishi ya marehemu Mapalala katika kijiji cha Usongwe wilaya ya Igunga mkoa wa Tabora. Chama cha CUF kitamwenzi marehemu Mzee Mapalala ambaye pamoja na marehemu Shabani Hamisi Mloo ndio walioasisi chama cha CUF na itikadi yake ya utajirisho yenye lengo mahususi la kutumia utajiri na rasilimali za nchi kuwaletea neema na haki wa Tanzania wote. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema peponi waasisi wa chama chetu. Vile vile tarehe 10 Agosti 2019 mjini Morogoro, taifa letu lilikabiliwa na janga kubwa la moto uliolipuka baada ya lori la mafuta ya petroli kupinduka na mafuta kumwagika na baadaye moto kulipuka. Ajali hii ya moto imesababisha wananchi zaidi ya 100 kupoteza maisha na wengi kujeruhiwa. Tunawapa pole familia za wafiwa na majeruhi wote. Miaka ya nyuma, ajali ya lori la petroli kupinduka na moto kulipuka ilitokea mkoani Mbeya. Watu wengi walipoteza maisha. Serikali na jamii ya Watanzania tunapaswa kutujifunze ili tuepuke ajali kama hii na ajali kama hii isitokee tena. Vifo vya ajali barabarani bado ni vingi. Mwaka 2017 kulikuwa na vifo 2705 kwa sababu ya ajali barabarani. Vifo hivyo vilipungua na kufikia 1912 mwaka 2018. Tunahitaji kuendelea na juhudi kabambe na endelevu ili kuweza kupunguza ajali za barabarani. Sisi kama chama tunawapa pole na kuwafariji Watanzania wote walioondokewa na wapendwa wao katika mwaka wa 2019. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Katika masuala ya uchumi, hali ya Watanzania wengi mwaka 2019 imekuwa ngumu kimaisha. Vyuma vimekaza umekuwa msamiati wa kawaida. Taarifa ya furaha duniani ya mwaka 2019, World Happiness Report, inaonyesha Tanzania ni nchi ya 4 kati ya nchi 156 kwa kukosa furaha. Nchi zilizoko chini ya Tanzania kwa kukosa furaha ni Afghanistan, Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sudani ya Kusini. Nchi zote hizo tatu zina matatizo ya kisiasa na vita vya ndani. Taarifa ya furaha duniani inaonyesha unyonge na kunyong'onyea kwa Watanzania kumekuwa kunaongezeka. Mwaka 2012 Tanzania ilikuwa ya 4 kutoka chini na ilipata alama 4.01. Mwaka 2018 imekuwa ya 4 kutoka chini na imepata alama 3.44. Takwimu za serikali pia zinaonyesha idadi ya watu masikini Imeongezeka kutoka watu milioni 13 mwaka 2007 na kufikia watu milioni 14 mwaka 2018. Hata hivyo, asilimia ya watu maskini imepungua kutoka asilimia 34.4 mwaka 2007 na kufikia asilimia 26.4 mwaka 2018. Lakini kigezo kinachotumiwa na serikali kupima kama mtu mzima ni maskini ni kutumia shilingi 50,000 kwa mwezi, kwamba kama mtu mzima unatumia shilingi 50,000 kwa mwezi au zaidi ya hapo, wewe unahesabiwa kuwa sio maskini. Watu wengi watasema kwamba shilingi 50,000 kwa mwezi huwezi ukaishi, lakini hizo ndio ni kipimo, na kwa kipimo hicho Watanzania milioni 14 ni masikini. Lakini ukitumia kipimo cha kimataifa cha kutumia dola 1 na senti 90 za Kimarekani, basi karibuni nusu ya Watanzania wote ni masikini. Ili Tanzania itokomeze umasikini ni muhimu kuleta mapinduzi katika sekta ya kilimo. Lakini sekta yetu ya kilimo imekuwa iko katika hali ngumu. Wakulima wengi wa korosho wameathirika na sera za serikali zilizotekelezwa katika ununuzi wa korosho. Hawajalipwa fedha zao za msimu wa 2017-18. Pia wakulima wa pamba wengi bado hawajalipwa fedha za msimu uliopita. Wakulima wa tumbaku wamekosa soko baada ya mnunuzi mkubwa wa tumbaku kuacha kushiriki kwa madai ya tozo na kodi kubwa za serikali. Matumizi ya serikali katika sekta ya kilimo ni madogo sana. Ukitazama mwaka 2017-18, sekta ya kilimo kwa upana wake, yani ikiwa kilimo, ufugaji na uvuvi, ilitengewa asilimia 2.5 tu ya matumizi ya serikali, ambapo nchi za SADC zilikubaliana kwamba alau kwa uchache, ili sekta ya kilimo iweze kusonga mbele, inahitaji itengewe asilimia 10 ya fedha za serikali. Wenzetu Ethiopia wanatenga asilimia 10 mpaka 15 ya matumizi yote ya serikali yanakwenda kwenye sekta ya kilimo. Takwimu za serikali zinaonyesha uchumi ulikuwa kwa asilimia 7.1 mwaka 2018, lakini wataalamu wa Benki ya Dunia wanakadiria ukuaji halisi wa uchumi ulikuwa ni asilimia 5.2 mpaka asilimia 5.4. Mzunguko wa fedha umepungua. Serikali imekuwa inakawia kulipa madeni ya wauza bidhaa na watoa huduma wa ndani na kusababisha wao pia kushindwa kuwalipa wanaowadai. Ukuaji wa ugavi wa fedha ndani ya uchumi umekuwa ni mdogo sana. Ili uweze kuwa na uchumi unaokua kwa asilimia 8 mpaka 10 na mfumuko wa bei kuwa wa asilimia 5, basi unahitaji ukuaji wa ugavi wa fedha money supply uwe sio chini ya asilimia 15. Lakini kwa wastani ukuaji wa ugavi wa fedha umekuwa mdogo sana katika kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita. Mazingira ya kufanya biashara nchini Tanzania bado ni magumu. Utafiti wa Benki ya Dunia kuhusu wepesi wa kufanya biashara katika mwaka 2019 unaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya 141 kati ya nchi 190. Rwanda ni nchi ya 38 na Kenya ni nchi ya 56. Ugumu wa kufanya biashara unapunguza uwekezaji wa sekta binafsi katika maeneo mbalimbali ya uchumi na kwa hiyo kupunguza ongezeko la ajira.
Vile vile ugumu wa kufanya biashara unasababisha kupungua kwa kampuni mpya zinazosajiliwa. Mwaka 2015 kampuni mpya zilizosajiliwa, na hizi tunazozungumzia ni limited liability companies, kampuni mpya zinazosajiliwa zilikuwa 8890 mwaka 2015. Kufika mwaka 2018 kampuni mpya zilizosajiliwa zimepungua na kufikia 5276. Wakati Rwanda ambayo ni nchi ndogo ukilinganisha na Tanzania, kampuni zilizosajiliwa mwaka 2015 zilikuwa 9775 na zimeongezeka mpaka kufikia kampuni 10,635 mwaka 2018. Kwa ujumla, hatuwezi tukapiga hatua endelevu ya kukua kwa uchumi katika karne ya 21 bila sekta binafsi kuwa inachangamkia kufanya uwekezaji, kufanya biashara na kuweza kuongeza ajira. Mazingira ya kufanya biashara ni muhimu yawe bora, ya kufanya biashara na kuwekeza katika sekta zote za uchumi. Sera za serikali ya kafu zitatabirika. Kodi zikusanywe bila kusababisha biashara nyingi kufungwa na uwekezaji kusitishwa. Uchumi alau ukue kwa 10% kila mwaka ili kuongeza ajira ya vijana wetu. Mpaka hivi sasa sera za serikali iliyoko madarakani bado hazijawezesha kuongeza kasi ya kukua uchumi kufikia 10% na kuongeza ajira ya vijana wetu. Kuhusu hali ya kisiasa, Tanzania imerudi nyuma sana katika ujenzi wa demokrasia. Kimsingi, uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 haukufanyika. Zaidi ya 90% ya wagombea wa kafu waliojitokeza kugombea uongozi wa vitongoji, vijiji na mitaa hawakupewa fursa ya kugombewa kwa kunyimwa fomu za kugombea au kuanguliwa baada ya kujaza fomu za kugombea. Tulilazimika kutoshiriki uchaguzi huo baada ya wagombea wetu kuondolewa. Sisi hatukuweza kushiriki kwa sababu wagombea waliojitokeza kugombea hawakupewa fursa ya kuweza kushiriki. Na mambo haya pia yaliyokuta vyama vingine vya upinzani, na wao hawakushiriki baada ya wagombea wao kunyimwa fursa ya kushiriki. Ni makosa kujidanganya, na sisi mwanajidanganya kufurahia ushindi wa kishindo wa serikali za mitaa. Inakuwa kama vile mtu unacheka baada ya kujitekenya mwenyewe, alafu unafurahia kwamba mambo mazuri, lakini hali halisi ni kwamba kwa kweli hatukuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na jambo hili itabidi liweze kushughulikiwa ipasavyo. Taasisi inayofuatilia maendeleo ya demokrasia na uhuru duniani, Freedom House, kila mwaka inatoa taarifa ya hali ya uhuru na demokrasia duniani. Freedom House inatathmini haki za uhuru wa kisiasa na kijamii ulivyo katika kila nchi na kuzipa alama stahiki. Kwa kadri nchi inavyokaribia 100 ndiyo yenye uhuru na haki mkubwa wa kisiasa na kijamii. Katika taarifa yake ya mwaka 2019, Tanzania imepata alama 45 kati ya 100 ukilinganisha na asilimia 52 mwaka 2018, alama 58 mwaka 2017, alama 60 mwaka 2016, alama 63 mwaka 2015, alama 64 mwaka 2014 na alama 66 mwaka 2013. Utafiti huu unaonyesha kwamba hali ya uhuru na demokrasia nchini umekuwa unapungua mfululizo katika kipindi cha awamu ya tano. Ushiriki wa wananchi katika kuamua mambo yanayowagusa na yanayogusa maisha yao ni suala muhimu la maendeleo endelevu. Narudia tena, ni muhimu kwa Rais Magufuli kutambua kuwa ujenzi wa demokrasia ni sehemu muhimu ya maendeleo. Na kwa kweli moja ya sababu iliyokuwa inatumiwa na Mwalimu Nyerere wakati wa kudai uhuru ni kwamba tupate uhuru, Watanganyika waweze kujiamulia mambo yao wenyewe, tuweze kuwa na demokrasia ya kuchagua viongozi tunaowataka. Kwa hiyo tunasherehekea uhuru, miaka 58 ya uhuru, ni kwamba lengo la kupambana na mkoloni ambalo Watanzania, Watanganyika na Wazanzibari walielezwa ni kwamba tupate serikali ya Watanzania wenyewe, Watanzania waweze kujiamulia mambo yao wenyewe. Kwa hiyo lengo la ujenzi wa demokrasia ni lengo mahususi la kugombea uhuru wa Tanganyika na uhuru wa Zanzibar. Kuwanyima wananchi fursa ya kugombea na kuchagua viongozi wanaowataka ni kudumiza maendeleo ya kisiasa na kijamii. Unapowanyima haki ya kisiasa wananchi, unabomoa msingi wa amani ya kweli. Mwalimu Nyerere alikuwa anasisitiza sana kwamba msingi wa amani ni haki, au haki iwepo au iwe inaaminika kwamba pana juhudi mahususi za kuhakikisha kwamba haki inakuwepo. Ikiwa haki haitakuwepo, msingi muhimu wa amani unavunjwa. Tuelewe kabisa, demokrasia ya kweli inajenga msingi imara wa amani, na msingi imara wa amani ni haki katika jamii. Amani ya kweli ya nchi itaathirika sana ikiwa yaliyofanyika katika uchaguzi wa serikali za mitaa na chaguzi nyingi za marudio ndiyo yatakayoendelezwa katika uchaguzi mkuu wa 2020. Katika salamu hizi za mwaka mpya, tunatoa wito kwa Rais Magufuli kukutana na viongozi wa vyama vya siasa kuweka mazingira mazuri ya kushiriki uchaguzi mkuu wa 2020 uwe uchaguzi ulio huru na wa haki. Tusisubiri mpaka mambo yameharibika. Ni muhimu sana, ni muhimu sana uchaguzi wa mwaka wa 2020. Watu wote wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali kupitia vyama vyao wapate fursa ya kugombea. Kura zipigwe, aliyoshinda atangazwe kuwa ameshinda. Kwa kufanya hivyo ndivyo tutakavyokuwa tunajenga msingi imara wa amani ya kweli katika nchi yetu. Kwa upande wa Zanzibar, sheria mpya ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2018 imeanzisha uwepo wa kura ya mapema kwa wale wananchi na askari watakaohusika katika kusimamia masuala ya uchaguzi. Ni muhimu kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC kuwahakikishia wananchi kwamba kura ya mapema haitakuwa mwanya wa kupanga matokeo yanayotakiwa na serikali. Tayari sheria imeshapitishwa hivyo, lakini basi ni muhimu kabisa kwamba kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar iwahakikishie wananchi kwamba taratibu za kura ya mapema, ambayo moja ya hoja inayotolewa kwamba kuna nchi nyingi tu zina kura ya mapema, taratibu za kura ya mapema isiwe tena mwanya mwingine wa kuweza kushughulikia upangaji wa matokeo. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ya Zanzibar, Ili uandikishwe kuwa mpiga kura, lazima uwe na kitambulisho cha ukazi. Kimsingi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kutoa vitambulisho vipya vya ukazi. Bila kuwa na kitambulisho kipya huwezi kuandikishwa katika daftari la wapiga kura, hata kama una kitambulisho ulichotumia mwaka 2015 kupigia kura. Kwamba inabidi unapoenda kuhakikiwa kama una kitambulisho cha 2015 lazima uwe na kitambulisho cha ukazi ambacho kitambulisho kipya cha ukazi. Kujenga demokrasia na amani na utulivu wa kweli Zanzibar, ni muhimu Wazanzibari wote bila ubaguzi wakapewa fursa ya kuandikishwa kuwa wapiga kura. Matukio ya utekaji wa raia na watu wasiojulikana bado ni tishio la amani na usalama wa raia. Kuna matukio yaliyotokea siku za nyuma, mengi hayajatolewa maelezo kwa familia za wananchi waliopotea. Kwa mfano, natoa tu mfano mmoja. Tarehe 12 Juni 2017 mnamo saa 9 za usiku, watu wasiojulikana waliokuwa na bunduki walifika nyumbani kwa Mheshimiwa Ziada Salum Nongwa katika kijiji cha Maparoni ambayo kiko wilaya ya Kibiti. Mheshimiwa Ziada ni diwani wa viti maalum kwa tikiti ya CUF katika halmashauri ya Kibiti. Pia Ziada ni mke wa Mheshimiwa Haji Ngachoka ambaye ni diwani wa CUF wa kata ya Maparoni. Siku hiyo Ngachoka hakuwepo nyumbani, alikuwa kwenye mji wake mwingine katika kijiji cha Kiechuru. Ziada alikuwa na mtoto mchanga wa mwezi mmoja. Alichukuliwa na watu hawa na kumwacha mtoto mchanga aliyekuwa anamnyonyesha. Mmewe alitoa taarifa ya kutekwa kwa mke wake jeshi la polisi Kibiti na Mafia. Pia ameandika barua kwa waziri mkuu, lakini mpaka hivi sasa hakuna taarifa ya uhakika nini kilichomtokea Ziada. Mtoto aliyemwacha wa mwezi mmoja sasa ana umri wa zaidi ya miaka 2. Analelewa na bibi yake, hajui mama yake yuko wapi. Kuna malalamiko mengi ya watu kupotea hasa mwaka 2017 katika maeneo ya Kibiti na Rufiji. Tatizo la raia kutekwa na watu wasiojulikana limewakumba pia baadhi ya waandishi wa habari, wasanii na hata mfanyabiashara mkubwa. Ni vyema serikali ikaunda tume huru ya ili kujua ukweli wa malalamiko haya. Katika maadhimisho ya miaka 58 ya uhuru yaliyofanyika kitaifa jijini Mwanza, Rais Magufuli aliwasamehe wafungwa 5533 kati ya wafungwa 17,547 walioko magerezani. Tunampongeza Rais kwa hatua hiyo. Pia alieleza anasikitishwa na idadi kubwa ya mahabusu wapatao 18,256. Kati ya mahabusu hao wako mashehe waliowekwa ndani kwa zaidi ya miaka 6 na ambao kesi zao zinasuasua mahakamani kwa kukosa ushahidi. Tunamuomba na kumshauri Rais Magufuli kuwaachia Sheikh Mselem, Sheikh Faridi na wenzake waweze kuungana na familia zao na kusherehekea mwaka mpya wa 2020. Na swala la mahabusu kukaa muda mrefu bila kesi zao kusikilizwa liweze kuondolewa. Hitimisho. Kesho tunamaliza muda wa miaka ya 210. Chama cha CUF ni muumini wa demokrasia na haki sawa kwa wote. Tunajipanga kuweka wagombea nchi nzima katika ngazi zote za madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Na madiwani, wawakilishi na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunawaomba Watanzania wote tuwe imara katika kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa 2020 unakuwa huru na wa haki. Hii ni nchi yetu sote. Ni wajibu wetu tushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa 2020 na tuchague viongozi watakaojenga amani ya kweli ambayo msingi wake ni haki na kujenga uchumi unaoongeza ajira na kuwapa furaha wananchi wote. Nawatakia Watanzania heri na fanaka ya mwaka 2020 na sote tuwe ngangari kinoma katika kudai uchaguzi huru na wa haki mwaka 2020.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja, wana wa Icon TV jamaa.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.